Mchana, ndugu zangu waandishi wa habari, tumeingia sasa kwenye press ya pili ambayo kitaalamu inaitwa Nginja Nginja Press Conference. Hapa ni nginja nginja mwanzo mwisho, hakuna kupoa. Pembeni yangu hapa ninaye mkurugenzi wa sheria wa klabu ya Young Africans, kaka yangu Simon Patrick, na amekuja hapa mahususi kabisa ni kutoa ufafanuzi, kutoa maelekezo na kuuelewesha umma wanachama na mashabiki wa Young Africans juu ya sakata la mchezaji Yusuf Kagoma. Kwa wiki takribani moja hapa mmekuwa mkinisikia nikizungumza na nikitoa msimamo wa taasisi kwamba tunachohitaji kutoka kwenye jambo hili ni mchezaji atambue makosa yake na aombe msamaha basi. Lakini kama hatuelewani hivi. Sasa leo mkurugenzi wa sheria Simon Patrick amekuja hapa, na hii ndio sababu hata mimi sijaenda Ethiopia, sababu napenda Nongwa na jambo hili nalitaka. Hey. Atakuja leo kuwaelezea A mpaka Z. A mpaka Z ya sakata la mchezaji Yusuf Kagoma, na ataeleza position sasa ya club. Na hapa ndiyo mtajua umuhimu wangu kwa nini nilikuwa nasema tu tuombe msamaha yaishe. Atakuja Simon kuelezea sasa sakata lote, na ataeleza sasa position ya club sasa hivi iko wapi. Kwa hiyo Watanzania, wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans, habari hii naomba muisikilize vizuri na muielewe vizuri, alafu tutulie, tushushie na maji ya GSM tukiwa tunafuatilia hili sakata. Mwanasheria Simon Patrick, uwanja ni wa kwako, karibu uhutubie taifa.
Asante sana ndugu yangu Ali Shabani Kamwe,
Sasa hivi naitwa mwenyekiti wa Nongwa.
mwenyekiti wa Nongwa. Asante sana. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwa mara nyingine tena habari za mchana. Kama alivyosema mwenzangu hapa, ndani ya hichi kipindi cha wiki mbili yamesema maneno mengi sana kuhusu sakata la mchezaji Yusuf Kagoma. Klabu ya Yanga imeshutumiwa kwa mambo mengi sana kuhusu mchezaji Yusuf Kagoma. Waandishi wa habari, wachambuzi wameongea maneno yao yote kuhusu sakata la mchezaji Yusuf Kagoma, lakini at no point klabu ya Yanga imejitokeza mbele kuweza kuwaelezea Watanzania na yenyewe position yao ikoje. Kwa hiyo leo rasmi uongozi wa klabu ya Yanga kupitia kamati ya utendaji umenielekeza kwamba ni muda mwafaka sasa wa klabu ya Yanga kuongea, kutoa position yake na kuweza kuwahabarisha wanachama, mashabiki na wadau mbalimbali wa michezo kuhusu position ya Yanga kwenye hili sakata la mchezaji Yusufu Kagoma. Ndugu zangu waandishi wa habari na wanachama wa klabu ya Yanga, ilikuwa tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2024, klabu ya Yanga kupitia kamati ya utendaji walianzisha mchakato rasmi wa maongezi ya kumnunua huyu mchezaji Yusuf Kagoma na Singida Fountain Gate. Baada ya maongezi ya muda mrefu waliweza kufikia mwafaka kwa maana ya Singida Fountain Gate kuweza kuweka price tag ya mchezaji ili kusudi Yanga itekeleze imnunue rasmi. Baada ya maongezi hayo, uongozi wa Singida Fountain Gate uliipa masharti klabu ya Young Africans kwamba ili kusudi iweze kumnunua mchezaji Yusuf Kagoma itawalazimu Yanga ilipe shilingi za Kitanzania milioni 30. Baada ya kufikia makubaliano hayo, klabu ya Yanga pamoja na klabu ya Singida Fountain Gate waliingia makubaliano rasmi ya kimkataba ya kumnunua mchezaji huyo aitwaye Yusuf Kagoma.
Na sharti la mkataba huo ilikuwa ni klabu ya Yanga kulipa shilingi za Kitanzania milioni 30. Hivyo basi, hapa mbele yangu niko na mkataba.
Mambo kwa ushahidi.
Huu ni mkataba wa mauziano kati ya klabu ya Yanga na Singida Fountain Gate.
Nitakusaidia kushika.
Mkataba huu umesainiwa na pande zote mbili na kuwekwa na sahihi na klabu ya Singida Fountain Gate. Ali waonesha.
Hey, Kidawa sio yupo.
Sawa jamani. Haya. Baada ya kuwa na makubaliano haya,